Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, Tanasha wa Diamond, inamzungumzia Tanasha Okechi. Amekuwa ni mrembo ambaye amewekwa kando kabisa kwenye listi ya mrembo mzuri zaidi kutokea nchini Tanzania. I mean mrembo kutokea Afrika Mashariki, na taji limeenda kwa mwingine kabisa. Na hii imejitokeza siku ya leo ambapo walikuwa wanafanya hilo shindano kule nchini Nigeria, wakati ambao Tanasha Donna alikuwa yuko kwenye listi na amepigwa pembeni. Mimi nikaona ni vema zaidi nisogeze karibu zaidi na wewe uende kusikia ni nini ambacho kinaendelea, but ili kuwa rahisi zaidi cha kufanya, hakikisha umetune in ndani ya HBTV na umesubscribe pia kwenye channel yetu ya HBTV ili uendelee kujipatia habari hii na nyingine nyingi zaidi kila inapoitwa leo. Like that way, tuungane pamoja tukasikia ni nini ambacho kilijiri.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, katika moja kati ya mashindano makubwa zaidi ya kumtafuta mrembo mzuri kutokea katika bara la Afrika, hatimaye amepatikana siku ya leo, na mrembo huyo amewekwa kwenye listi na ametokea nchini Tanzania, jambo ambalo limeshangaza sana watu. Na hata kwa upande wako najua nikikuuliza, hey, nani ambaye unampa nafasi ya kwanza kabisa kuwa mrembo mkubwa ama mzuri kuliko mwingine yeyote yule kutokea bara la Afrika, nadhani inaweza kuwa ni vigumu sana kuchagua, eh? Yes, like that way. Sasa listi ambayo ilikuwepo, walishindanishwa warembo wengi kuanzia Nigeria, Kenya, Uganda, South Africa, Western Africa, kule Morocco, Egypt, kule ambapo kuna warembo wangu fulani wenye asili ya Kiarabu. By the way, nyie wenye asili ya Kiarabu huwa mnakuwa zuri pia sana, na kuna warembo pia kutokea nchini Rwanda ambao nature yao tu ni nzuri. Kuna ambao wanatokea Ethiopia pia ambao nature yao huwaga ni nzuri. Sasa wote hao wamewekwa pembeni, akiwemo pia Tanasha akaweka pembeni, na wakawa wamefanikiwa kumchukua mrembo kutokea nchini Tanzania. Wakati wanachagua walifanikiwa kuingiza top 3 warembo wakubwa zaidi watatu, na mrembo wa kwanza kabisa alikuwa anatokea nchini Nigeria na anaenda kwa jina la Genevieve. Ukiachana na yeye pia kuna mrembo mwingine pia ambaye ana trend zaidi Afrika anayejulikana kwa jina maarufu kama Omotola. Nadhani kama wewe ni mwangaliaji zaidi wa movie, mziki, Omotola ni moja kati ya warembo wazuri sana na maarufu pia, lakini amenyimwa hilo taji la kuwa mrembo ambaye ni mzuri zaidi Afrika, na likawa limemwangukia mrembo kutokea nchini Tanzania na anaenda kwa jina la Elizabeth Michael alimaarufu kama Lulu. E bwana, huyu ndiye ambaye amebahatika kujichukulia hilo taji na mpaka sasa hivi ataendelea kulishikilia daima mpaka kipindi ambapo atafanya tena next challenge ambayo itabidi ifanyike. Na shindano zima limeendeshwa chini ya usimamizi wa mtandao mkubwa zaidi duniani na mtandao ambao uko chini ya nchi ya Nigeria vile vile, ambao imekuwa ni jambo kwanza la kushangaza kuona kwamba Watanzania wanaendesha shindano alafu anaenda anamchukua Mkenya. Unajua imefanyika kwa uhalali kabisa. Anajulikana ama mtandao unajulikana kwa jina moja tu kama The Answers Africa, yani The Answers of Africa, yani majibu kamili ya Afrika. Ndio mtandao mkubwa zaidi, unaweza kusearch pia kupitia mitandao mikubwa ya kijamii Africa. The Answers itakupa majibu kamili na tafiti kubwa zaidi ambazo wamebahatika kuzifanya Afrika na nje pia ya Afrika. That is how it is, na asante na endelea kutuni pia ndani ya HBTV. Ni taarifa nyingine kubwa zaidi ambayo nakusogezea muda sio mrefu. Sema tu cha kufanya, kama ndo kwanza ulikuwa umetembelea ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele pia, ili uendelee kujipatia habari nyingine nyingi zaidi. Like this way, tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,